Leo ilikuwa ni bonanza kwa ajili ya kuwashirikisha hawa wanafunzi wenye uhitaji maalum, na wameshiriki katika mashindano mbalimbali kuanzia mpira wa miguu na mingine mingi, na tumeona washindi. Lakini lengo kubwa ambalo sisi tulikuwa nalo la kuwashirikisha hawa wanafunzi ni kujisikia wako katika Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho tunatoa elimu shirikishi bila kujali uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo hawa wanafunzi wamefurahi sana na wamejisikia kwa kweli kwamba tunawajali na chuo kinawajali, lakini vile vile wameendelea kuonyesha shukrani zao kwa serikali kwa kuendelea kuwapatia misaada mbalimbali ya vifaa kama bajaji na vifaa vingine vya kujifunzia, hili likiwa ni lengo la kurahisisha maisha yao ya elimu katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini vile vile hao wanafunzi wameonyesha pia shukrani kwa wale wanaoishi nao mabwenini na walezi wao wa mabwenini na wanafunzi wenzao ambao kwa kweli wameendelea kuwasaidia ili waweze kufika madarasani na kufanya maisha yao kwa ujumla hapa UDOM yawe marahisi. Kwa hiyo kimsingi ninazidi kuongea na wanafunzi wale ambao hawana hayo mahitaji maalum, nikiwaomba sana waendelee kujali wenzao, lakini kujali maisha ya hawa wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kuwa kwao hapa Chuo Kikuu cha Dodoma kuwe kwa kweli wametimiza lengo lao la kuja kupata elimu ya juu. Hilo ndio lengo la management na ndio lengo la serikali. Ndio maana tunaona tunajitahidi sana kuwashirikisha kwenye mambo mbalimbali yakiwemo michezo, lakini kuwapa vifaa mbalimbali ili maisha yao yawe marahisi. Kimsingi Chuo Kikuu cha Dodoma ni sehemu ambayo tunatoa elimu kwa Watanzania wote na tuseme dunia nzima kwa ujumla, pasipo kujali uumbaji wa mtu, pasipo kujali ulemavu wa mtu. Sisi tunawakaribisha sana, na sasa hivi tuko katika kusajili wanafunzi wapya wa mwaka mpya wa masomo, hivyo tunawakaribisha sana. Na ukizungumza na hawa wanafunzi ambao ni 160 ambao tulionao kwa sasa, utaona kila mmoja anajisikia vizuri kuwa katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Hivyo wito wetu ni kuwakaribisha wajue kabisa maisha yao katika Chuo Kikuu cha Dodoma yatakuwa mazuri tu na watajisikia kama mwanafunzi mwingine yoyote na watasoma tu kwa amani.
Binafsi nimefurahishwa sana na siku hii ya leo, na nipende kuipongeza management kwanza kwa kuandaa hafla hii, na pia shukrani zangu za pili ziende kwa kurugenzi za watu wenye mahitaji maalum kwa kuandaa hii hafla kwa kutushirikisha sisi watu wenye mahitaji maalum. Wito wangu kwa wanafunzi kwanza wenye mahitaji maalum, zikitokea event kama hizi ni vizuri sana kushiriki, na pia kwa wanafunzi ambao sio wa mahitaji maalum ni vizuri sana kuja kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Na jambo langu la mwisho ni kwamba wale wote ambao huenda wanatafuta sehemu za kuonyesha vipaji vyao kwa namna moja ama nyingine, alafu ni watu ambao ni wana mahitaji maalum, sehemu sahihi ya kufanya hivyo vitu vyote na kujiona mtu kati ya watu ni The University of Dodoma.
Jina langu naitwa Beatrice Mbago, mwaka wa pili, nasomea Bedispen, ni mtu mwenye mahitaji maalum, yani mimi sioni kabisa. Nashukuru sana kwa siku ya leo ambapo tumeona kabisa chuo kimetujali kutuletea na sisi bonanza linalohusu sisi watu wenye mahitaji maalum. Tumewaonyesha kwamba tunaweza, kwa sababu kama tunaweza kucheza michezo mbalimbali, tumecheza mpira wa miguu, mpira wa mikono, tumevuta kamba, si mashindano ya soda, tumecheza golbo. Kwa hiyo ina maana na sisi tunaweza kushiriki michezo kama watu wengine wa kawaida ambavyo wanaweza kushiriki michezo. Yani wito wangu natoa kwa watu ambao wanahitaji kuja kusoma UDOM kwamba sisi hapa tunapatiwa vyote tunavyovihitaji, vyote ambavyo vinatakiwa kufanyika hata hapa UDOM tunafanyiwa. Kwa hiyo waje tu wasome, wataweza kusoma, watafanya mazoezi, kila kitu ambacho watakuwa wanahitaji watakipata. Changamoto zote zinatatuliwa hapa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waje tu, wasisikilize maneno ya watu, wasikate tamaa, bali waje tu wasome na kufanya vyote ambavyo watakuwa wanavihitaji.
Tunashukuru sana kwa sababu katika mambo mengi sana tunaona upendo ambapo mmekuwa mkituonesha.
Na katika changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tukikutana nazo hapo mwanzoni, kwa sasa hivi tunaona kabisa namna ambazo zimekuwa zikitatuliwa kwa wakati. Kwa hiyo kwa nafasi hii kama wanafunzi wenye mahitaji maalum tunasema asante sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkipambana kwa ajili yetu. Wakati mwingine mmekuwa mkishindwa hata kulala, lakini tunatambua mchango wenu kwetu. Kwa hiyo tunaomba hata wakati mwingine mtakapokuwa mmekaribishwa kwa ajili ya jambo lolote kwa ajili yetu, msichoke, kwa sababu changamoto zipo nyingi, lakini tunaona upendo wenu mama. Kwa hiyo na sisi kama wanafunzi wenye mahitaji maalum tunapenda kuhakikishia kwamba kwa yale tunayoyaona tutakuwa mabalozi wema kwa ajili ya chuo chetu na kwa ajili ya mambo yote ambayo yanafanyika hapa UDOM. Na nipende kuhakikishia kabisa kwamba katika yote haya sisi kama wanafunzi wa mahitaji maalum tulikuja hapa kwa ajili ya kusoma na kuhakikishia kazi tunaipiga kweli kweli na tunasoma kweli kweli, hatuwezi kukuangusha. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kusema asante mama kwa muda wote ambao umeweza kuwa na sisi hapa. Tumefurahi kwa sababu ni mambo mengi umeweza kujionea hata wewe mwenyewe umeona kwamba ni kiasi gani watu wenye mahitaji maalum wana vipaji.